Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Mtazamaji wa News Update Media, kama unavyoweza kujua kwamba tatizo la ugonjwa wa fistula kwa kina mama imekuwa ni changamoto kubwa sana na imeweza kuchukua maisha ya watu wengi zaidi, lakini pia imeweza kuwa changamoto katika maisha ya kila siku kutokana na mgonjwa wa fistula anavyoweza kupata ugonjwa huo, basi itatakiwa aweze kupata matibabu ambayo yanakuwa na gharama kubwa, lakini pia inaweza ikamnyima hata uhuru wa kuweza kufanya mambo yake tofauti tofauti.
Amina Makilagi kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku.
Kutokana na ugonjwa wa fistula, kama tunavyoweza kujua, inakufanya mwanamke kuweza kushindwa kujizuia kutoa haja kubwa na haja ndogo, tatizo hilo ambalo linaweza kutokea baada ya kujifungua. Lakini hapa nipo katika hospitali ya Bugando ambapo shirika la Americares, ambapo shirika hilo ni sio la kiserikali, lenyewe limekuja kutoa vifaa kwa hospitali ya Bugando kuweza kufanikisha swala zima la upasuaji kwa wagonjwa wa fistula. Kwa hiyo hapa ni hafla ya makabidhiano ya vifaa mbalimbali ambavyo inaenda kuwa msaada mkubwa katika kupambana na ugonjwa wa fistula, kwa sababu vifaa hivi ni vya kisasa, lakini pia wamama wataweza kutibiwa kwa hali ya urahisi, kwa sababu vifaa hivi ni vifaa ambavyo ni bora zaidi, lakini pia vinaweza vikawa ni mchango mkubwa katika kuokoa maisha ya wakina mama ambao wanapata ugonjwa wa fistula. Kwa hiyo hapa ni ghafla ya makabidhiano na vifaa hivi vinasemekana kwamba vina gharama zaidi ya milioni 200 ambavyo vyenyewe kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba vinaweza kusaidia kuweza kuokoa maisha ya mama ambaye anakuwa amejifungua na anaweza kupata changamoto ya fistula.
Basi shughuli yetu rasmi ya makabidhiano ndio imeisha hapa. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunawatakia majukumu mema hospitalini.
Kwa hiyo nikusihi tu uweze kushuhudia ghafla hii, lakini pia nitaenda kuonyesha hapo baadaye vifaa ambavyo shirika hili la Americare wameweza kuvitoa katika hospitali hii ya Bugando, ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kusaidia wakina mama kutoka sehemu tofauti tofauti. Kama tunavyojua, hospitali ya Bugando ni hospitali ambayo inatibia wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya mipaka Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kukabidhiwa vifaa hivi itakuwa ni mchango mkubwa zaidi katika hospitali hii, lakini pia itaweza kuokoa maisha ya kina mama wengi ambao wanapata ugonjwa wa fistula.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando jijini Mwanza, miongoni mwa kituo kati ya vituo 7 nchini vinavyotoa matibabu ya ugonjwa wa fistula, huku hospitali hii ikibainisha kuhudumia wagonjwa 300 hadi 400 kwa mwaka. Wakati serikali na mashirika mbalimbali yanajitahidi kufanya jitihada za kupambana na ugonjwa wa fistula, bado kuna wimbi kubwa la idadi ya watu ambao bado hawana uelewa juu ya ugonjwa wa fistula, huku wengi wao wanakabiliwa na mitazamo ya kishirikina, vile vile swala la umaskini, jambo ambalo linapelekea idadi kubwa kukosa matibabu.
Rasilimali nyingi zimewekwa kwenye kuhudumia matatizo mengi ya mama na mtoto kama vile kujifungua, matibabu ya dharura, matibabu ya dharura ya watoto wachanga, lakini kwa upande huu wa fistula rasilimali sio nyingi sana. Na shida iliyopo ni kwamba kuna wagonjwa wengi sana wa fistula. Naweza kutoa kidogo takwimu kwamba kwa mwaka kuna wagonjwa 2500 hadi 2500 hadi 3000 wa fistula wanatokea kila mwaka, wanakuwepo kila mwaka kwa kina mama wanaojifungua, wanapata uzazi pingamizi ambao unasababisha wapate matatizo ya fistula. Lakini katika hao wagonjwa 2500 hadi 2500 hadi 3000 ni wagonjwa tu 1500 hadi 2000 wanapata matibabu. Kuna wagonjwa kama 1000 hawapati matibabu kabisa. Na wengi hao wagonjwa wanakuwa ni wakina mama ambao hali zao za kimaisha ni za chini. Kwa hiyo tusipoweka rasilimali au kusipokuwa na mashirika ambayo yanaweka rasilimali katika hili, ina maana kwamba kuna wakina mama wengi sana huko katika vijiji vyetu, katika mikoa yetu watakuwa hawawezi kupata matibabu.
Katika hafla hiyo ya makabidhiano ya vifaa tiba, shirika la Americares Tanzania limekabidhi vifaa tiba na vifaa vya upasuaji katika hospitali ya Kanda ya Bugando vyenye thamani ya fedha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa tiba na kwa gharama nafuu.
Huu ni mwaka wa 12 tangu tumeanza kushirikiana katika kutoa matibabu yenye tija kwa wagonjwa wa fistula. Ushirikiano huu umekuwa katika maeneo mbalimbali ili kuzuia na kutibu kabisa tatizo hili la fistula. Ndugu mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa namna inavyopambana kuboresha huduma za afya kwa Watanzania kwa kutoa fedha na vifaa tiba katika hospitali zetu za rufaa na za kanda. Nipende kushukuru serikali kwa kuruhusu kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha inapambana na changamoto ya maradhi nchini. Juhudi za kutokomeza ugonjwa huu zinasaidiwa na wadau mbalimbali wakiwemo Americare na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na mashirika mengi ambayo yanajitahidi katika kuwaibua hawa kina mama ambao walisharudi nyumbani, lakini wameenda kukutwa na tatizo, na wakati mwingine wengine hawajui wapate msaada wapi. Kwa hiyo katika kuwatambua hawa kina mama, hospitali ya Bugando imekuwa inawatusaidia sasa kuwarudisha katika hali zao za kawaida na kuwarudisha katika tabasamu zao, na wengi wamerudi kwenye familia zao na wameendelea na majukumu yao kama kawaida.
Aidha, serikali katika hatua hii ina maana ya kuunga mkono jitihada za kuboresha sekta ya afya haswa katika nia ya kupambana na vifo vya mama na mtoto.
Swala la tiba, swala ya kuboresha huduma za afya zikiwemo huduma za mama na mtoto, yakiwemo magonjwa ya fistula, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, tezi dume na magonjwa mengine yote yanapewa kipaumbele katika hii serikali ya awamu ya sita. Nitoe rai kwa uongozi wa hospitali ya rufaa kuhakikisha vifaa hivi vimetunzwa vizuri ili viweze kufanya kazi iliyokusudiwa na kuokoa maisha ya mama na mtoto kama ambavyo vifaa vimeorodheshwa hapa. Vifaa vilivyokuja hapa ni vingi sana na vifaa ambavyo ni gharama kubwa. Tumesikia hapa mkurugenzi wa America's Care akitoa maelezo kwamba vifaa hivi vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo sisi tujiulize, sisi ni nani Bugando kupata vifaa hivi? Mimi rai yangu tu hapa, tuvitunze vema ili viweze kutimiza lengo ambalo limekusudiwa. Na kwa Bugando sina shaka hata kidogo, chini ya Daktari Fabian Masaga na wenzake, kwa kweli mmekuwa mkituheshimisha.
Hii hapa ni taa, kwa sababu hamna upasuaji unaweza kufanyika kama macho hayaoni. Na kwa sababu lengo letu sisi kama Bugando ni kuhakikisha mgonjwa wa fistula au wagonjwa wengine wanaofanyiwa upasuaji wanatoka hapa wakiwa na tabasamu na furaha, ili waweze kurudi katika majukumu yao ya kujiletea maendeleo.
Kwa ujumla, kwanza tumepata furaha sana kwa sababu changamoto ilikuwa ni vifaa vilikuwa ni vichache. Kwa sasa hivi hii italeta hamasa kubwa kwa wagonjwa wetu kwamba watapata, yaani madaktari badala ya kusubiriana watafanya kazi kwa weledi zaidi na kwa ufanisi zaidi.
Mtazamaji wa News Update Media, kama nilivyokuambia hapo awali, shirika hili la Americares limeweza kutoa vifaa katika hospitali hii ya Bugando. Vifaa hivi ni vifaa vya upasuaji kwa wagonjwa wa fistula na vifaa hivi ni vya kisasa, na kama nilivyokuambia kwamba shirika hili limejikita katika kusaidia kabisa kupambana na ugonjwa huu wa fistula, na kama inavyosemekana kwamba mapambano haya ni hadi kufikia 2030 iwe yamemalizika kabisa na watu wote wasiweze kupata ugonjwa wa fistula na kuweza kupoteza maisha au kuweza kupata changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia shirika hili wenyewe wameweza kutoa vifaa hivi kama unavyoona hapo awali. Kuna kitanda hapa cha kisasa, lakini pia kunaona hivi kuna hizi taa ambazo zinatumika katika upasuaji. Hivyo wameweza kutoa vifaa vya zaidi ya gharama milioni 200 katika hospitali hii ya Bugando, ikiwa ni sehemu ya kuweza kupambana mapambano dhidi ya ugonjwa wa fistula, lakini pia kuweza kuokoa maisha ya kina mama kutoka katika nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru sana wewe uliofuatilia taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Asha Mwina, asante.